Wetu mumetufail tangu mchaguliwe. Sasa ukiangalia hii Kenya yetu, wananchi wako very desperate kabisa. Kuna wale watoto saa hii tunapoongea hawaendi shule. Kuna zile familia tunapoangalia saa hii hawapati chakula. Kuna zile familia ziliharibiwa manyumba na mvua, lakini wabunge wetu wamenyamaza. Sasa uchumi iko juu zaidi. Wakenya wa kawaida hataweza kujimudu hii mambo ya uchumi, na wenyewe wamenyamaza, wanaangalia William Samoei Ruto anafanya mambo zake venye nataka, na tuko na wabunge. Sasa hii ukiangalia wafanyabiashara wengi wanatozwa ushuru ya hali ya juu, hawajui watafanya nini, hawajui nani watawatetea, lakini wabunge wetu wako busy katika parliament, wanachukua hongo ndio wapitishe katiba fulani. Saa hii finance bill ya pili inakuja after ile ya kwanza ya maandamano. Saa hii finance bill ya pili inakuja na iko burden kubwa, iko na burden kubwa sana kwa maisha ya Mkenya ya kawaida, lakini wabunge wetu wamenyamaza, haswa wale wenye wako kwa serikali wamenyamaza zaidi, kana kwamba kwao wananchi wenye wana represent wanasikia mzuri, lakini hao ndio wanalia zaidi. Mi nataka kuambia ndugu zetu wa Luhya, mnachezewa na Ruto, mnachezewa na William Samoei Ruto. Ruto anawadanganya, amewapatia speaker. Ruto anawadanganya, amewapatia prime minister, sijui cabinet secretary. Lakini ukiangalia Western Region as a whole, tangu Ruto achukue uongozi, maendeleo gani imefanywa Western? Hakuna hata kidogo, hata barabara hakuna. Wanatuambia ati Mumias, hii Mumias, kampuni ya Mumias sijui wamezindua kampuni ya Mumias. Hii kampuni ya Mumias inazinduliwa mara ngapi? Wakati wa Uhuru na Ruto 2013 walizindua Mumias. Wakati ya Raila na Uhuru walizindua Mumias. Saa hii wakati wa Ruto tunaambiwa wamezindua Mumias. Hiyo sio maendeleo bwana, ni kufumbaza watu wa Western Region macho. Kwa hivyo mimi nataka kuambia nyinyi wananchi wa Western Kenya, viongozi wenyu wanalala. Kazi yao ni kutetea tumbo yao, kazi yao ni kuabudu William Samoei Ruto. Hawajui kitu yenye inawasaidia watu wao. Ndio maana ninawaambia watu wa Western, muamuke, na viongozi wa Western muhakikishe ya kwamba shida zile zenye watu wa Western wako nayo zinatatuliwa kabla William Samoei Ruto aende retire. Mudavadi amekuwa cabinet secretary for finance, akakuwa vice president. Saa hii Mluhya bado analala njaa. Saa hii Mluhya hawana barabara mzuri. Saa hii mtoto wa Mluhya bado hawezi enda shule. Saa hii Mluhya bado hawajawahi hisi mzuri kama Wakenya wengine kama wa Mount Kenya. Saa hii Mluhya hawapati mbolea na wako kwa serikali. Hiyo sasa umuhimu gani mkue kwa serikali na mnaumia? Wakati huu Raila alikuwa na Uhuru Muigai Kenyatta, maendeleo zile zilikuwa enda Kisumu. Tuko na port ambayo ilirenovatiwa juzi, iko sawa. Tuko na Uhuru Business Center, hiyo muda tu kidogo.
Tuko na highway. Highway.
Tuko na highway flyover iko Kisumu. Tuko na Kenyatta Stadium wakati wa Uhuru peke yake, sijahesabu wakati wa Kibaki. Kwa hivyo viongozi wa Western lazima mkuwe development oriented leaders, wale wenye wanaangalia ile kitu yenye itasaidia wananchi wa Western siku za usoni. Asante.